Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia kwa wanawake. Wanawake mna tabia ya kucheka sana na tena vicheko vya istihzai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kucheka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia, lau taalamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, je, mngejua ninayoyajua basi mngelia sana kuliko kucheka mnavyovicheka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacha tendo la kucheka, bali kuzungumza, ametupa vipimo vya kuzungumza akisema yule anamwamini Allah na siku ya mwisho, ikiwa anayokuzungumza ya kheri azungumze, hana basi anyamaze. Sasa ikiwa ya kheri tuzungumze, tusipokuwa na kuzungumza tunyamaze, ni maana vicheko ni aula zaidi tuviwache. Imamu na Shafi asema asamtu ajmalu bilfata min mantiqin fi ghairi hinin, kunyamaza ni bora kwa mtu kuliko kuzungumza mahali ambapo kwamba pasipofaa kuzungumzwa. Sasa ikiwa kuzungumza twambiwa tusizungumze sana, je, vicheko? Tupunguzeni vicheko wanawake, kwa sababu si wakati wa kucheka, ni wakati wa kutenda matendo mema. Huko tunapokwenda ndipo tutacheka ikiwa tumepata mema. Hapa tufanyeni amali ambazo zitakazo kutuokoa siku ya Kiyama. Na moja lenye kuvunja amali ni kucheka, tena vicheko ambavyo kwamba vya istihzai. Unapomcheka mwendani wako vikaingia kwenye moyo wake na akawa ni mwenye kuvunjika, basi unapomosha yale ambayo kwamba ulioyatenda. Punguzeni vicheko vya istihzai, hasatan tabasam unapopatwa na furaha, kwa sababu ndio sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asallallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wa salamu alaikum wa afwan.